2025 tembea na Yesu. Mwambie jirani yako usinidharau hata kama nimesuka tunde kilioni leo. Mwambie ni mwaka wa mambo makubwa, naenda saluni za maana. Mwambie usinidharau hata kama nimekata nywele ni mama, usikii nimependa, nasema nywele mzigo ni hela. Uchumi mwaya. Mwambie usinidharau hata kama natumia simu ya tochi kibonde ya mbwa. Hebu mwenye kibonde ya mbwa punga mkono juu. Haleluya. Mwingine anasema hii hapa. Mwambie jirani yako nanunua simati muda sio mrefu. Madhabahu ya Safina imebeba baraka yako. Pige Bwana Yesu makofi mengi. Huu ni mwaka wa mambo makubwa. Ninamjua Yesu. Sisi ukoo wa kina Mwahangila tumezaliwa. Ukimtafuta yeye na ukamjua vizuri, hata kama ulifeli darasa kama mimi. Mimi nilifeli darasa kwa viwango vya TBS, nilipata division 0. Fadhali yule binti amesema nimefaulu, mimi mwenyewe nilipata division 0 F. Nawaambiaga washirika wangu pamoja na F nilionayo, nina washirika madaktari pale, walimu, manesi, naambia hulifikii hela nayotengeneza mwishoni mwa mwezi. Na nikamwambia sio sadaka unazotoa, sadaka zifikia hata robo. Mke wangu nimemjengea manyumba, sijui mke wako Mwaitege, mimi nimemjengea manyumba ya wapangaji. Mimi mwenzio nimemjengea nyumba, nimwambie mke wangu nilikuacha mtumaini hauna. Nataka weka tu, lakini kila mwisho wa mwezi uwe na uhakika wa kutengeneza hata milioni 2. Hizo ni zako. Nikamwambia kuna mwalimu anapokea milioni 2. Nikamwambia wewe kadi ile, sisi tulikuwa cha mtumaini hamna ila damu ya Yesu. Leo cha mtumaini tunacho na damu ya Yesu tunayo. Jela anaelewa pale nyumbani kwangu nimenunua uwanja wa wachawi. Nimejenga nyumba chumba sebule chumba sebule vyumba 11. 40,000 40,000. Hiyo ni ya mama mchungaji. Wa siku nimenunua uwanja kule Nzuguni Dodoma, najenga nyumba ya wageni. Hey, unaniangalia. Mwambie jirani yako pokea upako wa hela na wewe. Unajua kwa nini baba? Nilimwambia mke wangu sisi hamuelewi, lakini na mimi nikasema sijajenga kanisa la familia, sijajenga kanisa la mke wangu la watoto. Watoto ninawasomesha shule za maana, wawe na maisha yao. Hata kama Yesu kesho akanichukua, isiwe kama wengine walitokea kanisa la TAG hapa, baba amepambana, baba amepambana, pumbavu. Anasifiwe. Ninawatengenezea maisha waendelee, hata kama Yesu akanichukua mimi, wasianze kupambana na kazi ya Mungu. Ile ni kazi ya Mungu, watu waendelee kusali. Kama ni mchungaji awe na maisha yake, watoto wamesoma. Bwana sifiwe jamani, Bwana sifiwe. Tikise jirani yako, mwambie kwa Yesu kuna raha eti. Mwambie na wewe pokea. Ukikaa naye ukamtafuta lazima akubariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mengi. Na ukija kwenye kanisa nimejenga, sina mchango wa mshirika kununua ule uwanja. Nilinunua kwa hela yangu 900,000, 9,500,000, 9,500,000. Niliuza magari yangu mawili, Noah na Spacio, na nikasema ni kwa ajili ya Bwana. Kwa nini Yesu asinibariki? Alikuja kutuhamisha kutoka kwenye utawala wa giza. Soma kitabu cha Yohana 3:38. Yohana 3 mstari wa 8. Yesu anaenda kukubariki sana my friend. Usiangalie umetoka familia gani, umesoma mpaka darasa la ngapi. Angalia Yesu wa Safina Assemblies of God. Biblia inasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Ulibariki neno lako katika jina la Yesu, sema amen. Wangapi wanaofahamu upepo? Muulize jirani yako, umeshawahi kuona upepo ni wa rangi gani? Muulize umewahi kuona upepo una urefu gani? Mwambie lakini si unausikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kadhalika, kadhalika hivyo hivyo na mtu aliyezaliwa kwa Roho ambaye ni mimi na wewe. Kwa hiyo wanaweza wakawa wananiona ni form 4 niliyefeli. Safu Nikamwambia nilikuwa natumia gari fulani ilikuwa Makituo 6 cylinder, nikasema nilienda kuhubiri Mbozi, akaniambia amekuja na taksi. Nikasema pumbavu, nani anatumia taksi? Au unaletea mchezo? Nikamwambia washirika, ninarudi 2025 nataka Prado, na washirika hawakuona ilikotoka, nimeshusha Prado. Hey. Hey. Bwana asifiwe. Nikasema usicheze na jitu lililookoka, jasusi la mbinguni. Na wakati nawatangazia niliwaambia nina 400,000 benki, lakini nimepata mtu anaweza akaniuzia Prado tena ya diesel milioni 20, ananipunguzia 18, ila nina 400,000, ila na miezi 2 nataka nipate milioni 18. Alafu nikamwambia mimi si yule mchungaji aliyeitwa kuomba magari kwa washirika, kuomba nyumba kwa washirika. Aliyeniita ana hela, anaelewa yeye. Naambia hutanisikia mimi, samahani. Nikasema ila mtu mmoja anaweza akatendewa muujiza akaniletea gari, ila sitasema mchango wa gari la mchungaji, mchango wa nyumba. Wewe aliyeniita haibiki hivyo, ana hela. Unapenda niseme, nenda kainuliwe katika jina la Yesu aliye hai. Sikiliza uliokoka, wanaweza wakakutazama kwa nje wakakujaji maisha yako, lakini wewe ni kama upepo. Unapenda niseme ambao hauonekani, wanaweza wakajaji familia uliotoka. Angalia jirani yako mwambie usinidharau kabla sijafa, my friend, naweza nikakusaidia. Mwambie mimi ni kama upepo, ni ghafla binivuu, mambo yanabadilika. Mtikise huyo, mwambie tuheshimiane wewe. Alimba mchungaji wako, ninawaimbiaga vijana wangu. Najua tuna vijana nao. Nawaimbiaga wake, asante sana dada. Mubarikiwe washirika wa Mwaitege. Kuna vijana wangu waliwahi kuniambia na sisi tutafika tu walipo Mwahangila. Nikasema ili ufike nilipo mimi, sijui mimi nitakuwa wapi. Unajua tuna vijana wako kanisani, na mimi nitafika tu. Hey, wewe safari bado inaendelea. Upenda ule wimbo unapenda niseme. Nikamwambia unapotumika usishindane na Mwahangila wala na Mwaitege, huyo amekwepa mishale mingi. Utakapokuwa unafika alipo yeye, sijui atakuwa wapi. Sielewi. Kisa jirani yako mwambie tuheshimiane wewe, alafu mwambie kama tulikosana tupatane, maana yajayo yanasikitisha. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 15, Biblia inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye mstari ule wa 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. 1:13, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha. Unahamishwa kutoka kwenye madhabahu za mababu na mabibi kwenye ukoo wenu. Uliokoka katika ulimwengu wa roho, hii madhabahu inatakiwa ikukalie ndani ya moyo wako. Haijalishi umetoka kwenye familia gani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Bwana, sisi tulitoka kwenye familia ya kimasikini mno. Asante, nimetembea sana na wadogo zangu akina Christopher, walikuwa mastedisho wangu wale ninapoanza kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ninawafundishaga naambia kina dogo, tumetoka kwenye falme za giza za kina Mwahangila. Nikamwambia tumeokoka, tujue kutumika na madhabahu. Naambia huko uliko, ili Bwana kufikishe mbali, tumika na baba yako wa kiroho. Hata kama Bwana amembariki, ana hela, ana kila kitu, lakini ndiye amebeba majibu yako. Tafuta neno ubarikiwe. Unaimba, unataka ufike viwango fulani, ujue baraka yako iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Hicho ndicho kitu ambacho mimi kimenisaidia. Nikamwambia tumetoka kwenye hizo familia, tulikuwa babu zetu wanaabudu miungu, wanatoa kafara. Upande wa mama ni machifu, upande wa baba washirikina kweli kweli. Na kwa baba nimemaliza wote, waliobaki ni wanaookoka, lakini wengine wote wachawi baba tumezika. Siku moja kwenye msiba wa baba, mimi sijui napiga mruzi, niko msibani. Muulize jirani yako, umewahi piga mruzi kwenye msiba hata kama sio ndugu yako? Unapotenganisha.